Habari za wakati huu mtazamaji wa SQF TV, karibu sana katika habari za saa. Jina langu ni Pendo Goton. Usichoke kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, mtandao wa X kama SQF TV. Wakulima hapa nchini wametakiwa kujiunga na vyama vya ushirika wa akiba na mikopo SACCOS ili kupata fursa ya kupata mikopo itakayowasaidia katika shughuli zao za kilimo. Tuungane na mwandishi wetu akituarifu zaidi.
Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makilagi wakati akifungua maadhimisho ya siku ya kitaifa ya vyama vya ushirika vya akiba na mikopo, ambapo amesema mpaka sasa vyama vya ushirika vimekuwa mkombozi kwa wakulima walio wengi, hivyo kwa wale ambao bado hawajajiunga na vyama hivyo ni vyema wakajiunga navyo, kwani vitawasaidia kupata mikopo huku pia vikiwasaidia katika kuweka akiba pale wanapomaliza kuvuna na kuuza mazao yao. Kwa upande wake, mrajisi na mtendaji mkuu wa Tume ya Maendeleo ya Ushirika Dr. Benson Ndiege amesema mpaka sasa chama kimetengeneza mfuko kwa ajili ya kutoa mikopo kwa ajili ya vyama vingine vidogo vidogo ili kuwainua kiuchumi pale wanapopitia changamoto zozote za kifedha. Mwenyekiti wa chama kikuu cha ushirika Aziza Mshana amesema kutoka mwaka 2023 chama hicho kimekuwa kinazidi kuendelea katika sekta mbalimbali ikiwemo pamoja na kuongezeka kwa ukuaji wa utoaji wa mikopo, jambo ambalo linafanya chama hicho kizidi kufanya maboresho ya utendaji wa kazi.
Nitoe rai kwa wakulima na wanachama wote walioko kwenye AMCOS waone umuhimu wa kuanzisha au kujiunga na SACCOS ili pindi wanapohitaji fedha kwa ajili ya matayarisho muhimu ya kilimo waweze kupata kwa urahisi kupitia SACCOS zao. Kwa kweli wajiunge na AMCOS, na AMCOS imekuwa ni ukombozi kwa wakulima walio wengi. Aidha, SACCOS hizo zitatumika pia kama sehemu ya kujiwekea akiba pindi wanapovuna na kuuza mazao yao. Hii itasaidia wakulima kujiondoa kwenye changamoto kubwa ya mikopo umiza. Hapa kabisa nasisitiza kwamba wajiunge na wao kwenye AMCOS ili wanapohitaji kuhudumiwa iwe rahisi. Kwa upande wa serikali kwenye benki hii tayari tumeshawekeza asilimia 10 ya hisa ya serikali iko pale. Kwa hiyo wala msiwe na wasiwasi, ni benki ya wazalendo, asilimia zaidi ya 51 ni ushirika wenyewe na asilimia zingine mmeachia watu wengine wajiunge. Kwa hiyo hata chama cha ushirika kimoja kimoja na sisi wananchi mmoja mmoja, makundi mengine, wafanyabiashara mbalimbali, ruksa ya kujiunga na benki hii. Ili tukipitia kwenye taasisi ya AMCOS na wakati huo tukiwa na benki yetu, tuna imani tutapata matokeo yaliyo chanya.
Chama chetu cha SCCULT kimetengeneza mfuko ambao tunaita Central Financing Facility. Yaani vyama hivi kwa sababu ndio wanaomiliki SCCULT wamefungua mfuko ambao wanaweka fedha zile za ziada ili wenzao ambao wana changamoto za kifedha waweze kukopa. Kwa hiyo manake sasa hivi hatutegemei chama cha akiba na mikopo SACCOS yoyote ndogo au kubwa iwe na changamoto ya kifedha, ukwasi. Unaenda SCCULT, unaomba, unapewa mkopo kwa ajili ya kujiendesha na wewe unakuwa unalipa. Sasa hata wale wengine ambao walikuwa wanafanya mmoja mmoja wanaungana sasa kwenye SCCULT pale ili waweze kufanya hivyo. Sasa ili tuweze kwenda kufanya vizuri kwenye eneo hili, mwelekeo ni kwamba tunahitaji vyama vyote vya akiba na mikopo tuwe wanachama wa SCCULT. Hili tunaliingiza kwenye sheria na kanuni zetu, lakini pia ni wahamasishe.
Kutokana na taarifa ya utendaji wa SACCOS kwa mwaka 2023, tumeendelea kuimarika katika maeneo yafuatayo. Kwanza, kuongezeka kwa mtaji kwa vyama vyote, lakini pia kuongezeka kwa ukuaji wa utoaji wa mikopo kama ulivyoona katika mabanda yetu wale waliowakilisha SACCOS nyingine, lakini kuongezeka kwa wanachama, vyama vimekuwa vikiongeza wanachama mwaka hadi mwaka. Hivi ni viashiria muhimu ambavyo vinatupa nguvu ya kuendelea kuboresha zaidi maeneo ya utendaji katika SACCOS zetu.
Tunatumia mifumo sasa kama mrajisi alivyoweza kusisitiza, na sisi tunatumia mifumo. Kwa hiyo mwanachama anaweza kajiunga mahala popote pale alipo na kuweza kupata huduma. Tunatoa mikopo, lakini tunahamasisha wanachama kujiunga na kujiwekea akiba, na tunakopesha mpaka sasa hivi mpaka milioni 50. Lakini pia tunakopesha vyama SACCOS zingine, na mpaka sasa tumeshakopesha zaidi ya SACCOS 5.
Kwa kweli umuhimu wa kujiunga na SACCOS itamsaidia mwananchi Kuweza kujikwamua kiuchumi, kwa sababu unapokuwa mwanachama wa SACCOS itakusaidia kujiwekea akiba kidogo kidogo, ambayo si tu kwa ajili ya kukopa ikusaidie, lakini pia itakusaidia hata baadaye katika maisha yako ya mbeleni.
Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara Mheshimiwa Exaud Kigahe amezitaka taasisi za umma kusaidia wafanyabiashara pamoja na wajasiriamali wadogo kukua. Mheshimiwa Kigahe ameyasema hayo katika ufunguzi wa Tanzanite Manyara Trade Fair 2024, maonyesho ya biashara, madini, viwanda na kilimo yaliyofanyika viwanja vya stendi ya zamani Babati. Mheshimiwa Kigahe ameeleza taasisi za umma zifanye kazi zao vizuri katika kusaidia maendeleo ya nchi, katika kuwasaidia wafanyabiashara kukua kwa kuziangalia changamoto za wajasiriamali kwa kuwapa elimu kwanza kabla ya kuwachukulia hatua.
Taasisi za umma bado hatujafanya kazi yetu vizuri katika muktadha wa kusaidia maendeleo ya nchi kwenye maeneo baadhi. Tunafanya vizuri sana, lakini bado hatujafanya vizuri sana. Tuwasaidie wafanyabiashara kukua. Nilikuwa naongea na wenzetu wa TRA kwamba rais wetu mpendwa ameshasema na ameelekeza. Bahati nzuri hata kamishna wa TRA juzi amesema, njooni wafanyabiashara tukae tujadiliane, mjadiliane nao. Mtu ana changamoto, badala ya kumfungia iwe ni hatua ya mwisho kwamba mmekaa naye kweli, mmeshauriana na mmekubaliana namna, kama alikuwa na changamoto ya kulipa madeni yake msaidie alipe. Akigoma sasa kweli unasema huyu kweli sasa hana nia njema. Lakini kwanza mfuate, kwa sababu ndugu zangu, biashara ndio maendeleo. Mimi napenda kila mtu afanye biashara kwa uhuru na tuwawezeshe wafanye katika kila biashara. Ndugu zangu wa Tanzania, na hasa nalenga watumishi wenzangu wa umma, katika kila biashara inayofunguliwa serikali ina free credit interest au share holding si chini ya 40%. Yaani hizo ni za bure, serikali inachukua kupitia kodi, ajira na kadhalika na kadhalika. Sasa hizo ndio zinazofanya na sisi kusimama hapa mbele tukasema sisi ni watumishi wa umma. Sasa kama tukizifrustrate, manake tunapoteza ile 40% ya bure ambao wewe hujawekeza mtaji wowote, ni tu kwamba ameamua kufungua biashara Tanzania, kwa sababu tumeona unaweza kwenda nchi nyingine kokote. Sasa lazima tusaidie wafanyabiashara hawa, wawekezaji hawa wafungue Tanzania, ili na sisi kama nchi, sisi kama serikali na sisi watumishi tufaidike humo. Asilimia hiyo 40 ndio tutalipa na mishahara yetu. Sasa tufanye kazi. Taasisi zetu nyingi ambazo nyingine zinatoa huduma ambao kweli ni huduma, lakini ni kama biashara. TANESCO, maji, TTCL na kadhalika, hatujatangaza huduma zetu mzuri ambazo tunazitoa na ambazo mwisho wa siku ni mapato ya taasisi ya shirika. Leo nilikuwa napita pale TANESCO, wana mita moja mzuri sana, na mimi nikasema kwa sababu ameniambia hapa na Watanzania wengi najua hawajui. Akasema bwana, hii tunauza shilingi 35,000 shilingi ngapi? Kumbe nimeenda pale kununua, nasema lazima uombe na inakuwa ni 50,000 sasa. Pale umesema 35. Kwa hiyo lakini ni nzuri kweli, kwa sababu ukishalipa hiyo 50,000 maana pamoja na mita na kadhalika. Sasa hatujatangaza hizi, na sisi kama mashirika ya umma pamoja na kwamba tunatoa huduma, lakini ni business. Sasa lazima tuwe na mentality ya kibiashara. Ndio maana tukasema tukipewa nafasi hiyo tukafanya biashara tutakwama, sababu tutafikiria kwamba mteja atakuja tu. Si kweli, ana option nyingi za kwenda. Hali kadhalika TTCL, nimeona pale Tigo wanafanya kazi nzuri sana, wanahamasisha, wanatangaza. Nilitegemea na TTCL nao wawe hapa, wana ile ya faida simu majumbani, lakini hawatangazi. Wakitangaza hawafanyi. Azaifu tunabembeleza. Ndugu zangu, taasisi za umma tubadilike sasa. Nadhani msajili wa hazina ameshawaambia, mnajua. Mimi naamini tukishirikiana tunaweza kusaidia sekta binafsi ikue na sisi wenyewe tukaboresha utendaji, lakini hata mapato yetu katika kutoa huduma. Sababu taasisi za umma hazifanyi biashara, zinatoa huduma. Lakini ili utoe huduma vizuri, lazima uwe na mawazo ya kibiashara, ya kijasiriamali, ndio utaweza kutoa huduma vizuri. Kwa hilo la kwanza, ndugu zangu, nisema kwenye urasimishaji. Lakini pili, sasa usiporasimisha, maana yake tunarudi sasa walipa kodi wanakuwa wachache, na ndio maana sasa unafika swala la kukamatana. TRA sasa ana walipa kodi ambao hawazidi milioni 3.
Tanzania sasa tuko kwa milioni 60 65 tunaenda. Maana takwimu ile sensa ya mwaka 2022 tulikuwa 62. Sasa sasa hivi tutakuwa pamoja na kama ni watoto tulikuwa tunaenda kwenye 65. Sasa kati ya Watanzania tukitoa wazee, watoto na ambao hawajiwezi labda walemavu, tukasema nusu milioni 30. Katika milioni 30 ni milioni si zaidi ya milioni 3 ndio wanaolipa kodi. Milioni 27 wote tunang'ang'ania kama luba kunyonya damu kwa hawa milioni 3. Kwa nini? Kwa sababu wengi hatujasilisha shughuli zetu, na ndiyo maana tunaona sasa hata riba, hata ukienda kwenye mabenki huko riba ni kubwa, kwa sababu ambao wamerasimisha formalized wachache. Sasa ukienda kwenye benki anataka biashara rasmi ili akukopeshe, na hizo zingeweza kupunguza riba kutoka asilimia 20, na wale wengine sasa wasema wadogo ambao hawajajirasimisha wanaenda kwa kausha damu. Kausha damu anakupiga mpaka asilimia 80. Ukikopa shilingi 10,000 ulete shilingi 15,000 au shilingi ngapi jioni 12,000 kwa mwezi ni zaidi ya asilimia 80. Ndugu zangu, kwa sababu hatujarasimisha, na sisi kupitia shirika letu la viwanda la kuendeleza viwanda SIDO tumesema wale jasiriamali tunaowahudumia riba yetu haizidi asilimia 9. Sasa ni wachache wanaokuja kwa sababu wanaogopa kwenda SIDO kwa sababu wanasema
Mawaziri wa mambo ya nje ya nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola wamekutana kujadili na kupitisha ajenda kuu ya mkutano wa wakuu wa serikali wa Jumuiya ya Madola, ustahimilivu katika kufikia malengo ya pamoja. Mbali na ajenda hizo, mawaziri pia wamepokea na kupitisha taarifa za jukwaa la wanawake, jukwaa la biashara, jukwaa la vijana yaliyokuwa yakiendelea kwa wiki hii. Mkutano wa wakuu wa nchi wa Jumuiya ya Madola unatarajiwa kufanyika siku mbili mfululizo kuanzia Oktoba 25 na Oktoba 26, ambapo Mheshimiwa Kombo atamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Waziri wa Ujenzi Innocent BASHUNGWA amejiridhisha na usimamizi wa kasi wa ujenzi wa barabara ya Nyamwage Utete wenye kilomita 33.7 kwa kiwango cha lami na kumwagiza meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Pwani Injinia Baraka Mwambage kusimamia mkandarasi akamilishe kuleta wataalamu pamoja na mitambo inayomwezesha kutekeleza mradi kwa wakati na kwa mujibu wa mkataba. Tupate taarifa zaidi.
BASHUNGWA ametoa agizo hilo wilayani Rufiji mkoani Pwani wakati akikagua maendeleo ya ujenzi wa barabara hiyo na kutoridhishwa na utendaji kazi wa mkandarasi huyo ambapo hadi sasa utekelezaji wake umefikia asilimia 7. Aidha, BASHUNGWA amemtaka mkandarasi kujitathmini katika miradi yote anayoitekeleza kwa kuwa amekuwa akisuasua katika baadhi ya miradi ya ujenzi wa barabara ni pamoja katika mikoa ya Mara, Katavi, Ruvuma, Dar es Salaam na Pwani. Ametoa wito kwa wananchi kutoa ushirikiano wakati wa utekelezaji wa ujenzi wa barabara hiyo ili iweze kukamilika kwa wakati.
Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, karibu katika eneo la mradi wa ujenzi wa barabara ya Nyamwage Utete.
Contractor yuko wapi?
Mr. Chen?
Njoo. You can stand there.
Here. Here.
Work program yake,
Work program yake ndio tumesema na slippage ya 55%. Ndio hiyo ameleta ya kuibadilisha.
nani mkataba unataka awe na vifaa vipi na vifaa vipi vipo na ambavyo havipo?
Ana vifaa vyote muhimu vya kutaka kuwezesha kufanya hii kazi ambavyo vimefikia asilimia 67. Vifaa ambavyo hajaleta ni malori takriban 15 tu ambayo hayawezi kukwamisha kwa level hii.
Regional manager ambayo wewe ni consultant, mkataba unasemaje sasa hivi awe na vifaa vingapi na viko site?
Alitakiwa awe na vifaa 107. Vilivyopo site ni asilimia 67 ya hivyo.
Sasa wewe unasimamia mkataba, upimi barabara kwa macho kwamba hivi vifaa ndio vinatakiwa vitosheleze. Wewe simamia mkataba.
Nimepokea mheshimiwa.
Sawa.
Nimepokea mheshimiwa.
Contractor, what does the contract say in terms of equipment? The number of equipment you are supposed to have on site for works vis-a-vis what's on the ground?
Now, according to my record, about 72% of equipment had on site.
The short equipment only is bitumen for bitumen and for C1, CM, this equipment, but also is on the way in the progress to mobilize. Now is
In the progress to mobilize, when were you supposed to have mobilized according to the contract?
I think maybe within 3 months. But we no, check.
You think you don't have the contract?
It's within 3 months.
Eh?
Within 3 months.
It is.
Yeah, yes, you are supposed to have 100% all the equipment.
Within 3 months.
Yeah, but Yes, this is our Yes, it's our fault.
Within 3 months.
It's some deleted. But up now, okay, we just focus on mobilize the enough equipment for the earthwork and the structure works.
Umesikia regional manager?
Ndio.
Nitarudi huku kama tulivyoahidi kule Utete. Nataka nitakapokuja, sawa, nitakwambia mkataba, equipment hii iko wapi una. Sasa kama wewe unaongea lugha moja na hawa, itakula kwako.
Nimepokea mheshimiwa.
Simamia mikataba. Key personnel. Mkataba unasema wangapi na wangapi ambao wako site?
Ni 11 hawa nao wote.
Wote anao wote.
Key staff wote wapo.
Hiyo nitakayokuja nataka wa line up. Mkataba unasema bridge engineer nataka nimuone.
Sawa.
Nataka hivi wote 11 key personnel.
Sawa.
Vifaa sawa. Kwenye nani campsite ya mkandarasi anajenga wapi?
Ipo pale mwanzo ni kilomita 5 upande wa kushoto pale.
Nitakuja kufanya audit ya vifaa ambavyo vinatakiwa kuwa kwenye mkataba na kuhakikisha kuanzia pale Nyamwage kwenda Utete yote nione idadi ikiwa iko site. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tulivyoahidi kule, tutakapopanga hiyo tarehe nitakujulisha, lakini regional manager, hiyo siku usiposimamia haya nitarudi na wewe Dodoma.
Nimepokea.
Tumeelewana?
Nimepokea.
The contractor CR7, eh? Everywhere I go, you have issues. You have issues with us in Mara. You have issues with us in Katavi. You have issues with us in Ruvuma. You have issues with us here in Pwani, and you have issues with us in Dar es Salaam. Hii barabara hii, regional manager, huyu mkandarasi, ndugu wananchi, naomba mtuachie sisi, tutahakikisha tunambana barabara hii inajengwa, na maana najua barabara hii kazi kubwa imefanyika ya Mheshimiwa Rais wetu Dr.
Na
Samia Suluhu Hassan, anataka kuunganisha Nyamwage na Utete ili barabara hii isaidie kuinua uchumi wa nyinyi wananchi ambao mnaisubiri kwa muda mrefu. Tumeona tusimame hapa, tumetoka kule Utete, nilikuwa nakagua hii barabara kuanzia Nyamwage Utete, sawa. Mkandarasi umempa fedha, Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tumempa fedha. Mliona mwaka jana shughuli zilikuwa ni kama hazipo, lakini amepata pesa na nyinyi mnaona kazi zimeanza. Kwa hiyo niwaombe sana mtoe ushirikiano wakati wa ujenzi wa barabara hii. Barabara hii ni mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais kwenu wana Rufiji. Mheshimiwa Rais dhamira yake ni Rufiji kuinyanyua. Huko miaka ya nyuma kama ilikuwa iko pembezoni, watu hawafiki, lakini miundombinu ikishakuwepo Rufiji itakuwa kama Ulaya, kwa sababu na mazingira mazuri. Mwenyezi Mungu amewajalia ardhi nzuri, wachapakazi wana Rufiji, wakarimu. Tukileta miundombinu hii itanyanyua uchumi wenu. Tumeelewana ndugu zangu? Na mmepata mbunge mchapakazi Mheshimiwa Mchengerwa, usiku na mchana anapambana kwa ajili ya maendeleo ya Rufiji. Kwa hiyo niwaombe sana sana wananchi, muendelee kumshikilia mbunge wenu. Sisi tunayefanya kazi naye tunaona namna alivyokuwa na uchungu wa maendeleo kwa ajili yenu. Mchengerwa oye! Lakini pia Mheshimiwa Rais Samia, ile Rufiji ambayo ilikuwa imebaki nyuma, Mheshimiwa Rais Samia anataka iwe ni Rufiji ambayo iko mbele. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo wana Rufiji tuendelee kumuunga mkono rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Barabara hizi zinagharimu mabilioni ya pesa, kilomita moja tu unajenga vituo vya afya vitatu. Hii kilomita moja. Kilomita moja inaenda kwenye bilioni 2. Ni mapenzi makubwa ya rais wetu kwa wanarufiji.
Hivi tunavyoongea, maendeleo ya mradi huu yamefikia 7% katika miezi mitatu, huu ukiwa ni wastani wa 2.1% kwa mwezi.
Ambapo tunamsimamia vizuri ili aweze kufikia wastani ambao umepangwa wa asilimia 4.1 kwa mwezi. Baadaye atoke kwenye asilimia 4.1 kwa mwezi aende aidabo apeleke kwenye asilimia 8 ili kufidia muda ambao umepotea wa asilimia 55.
Kutokana na jiografia Utete, mnaona mko pembeni. Mtu akitoka Dar es Salaam anatoka Temeke, anakuja Mkuranga, anakuja Kibichi, anakuja Rufiji, Nyamwage, anaenda Lindi, si ndio? Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa alionayo nyinyi wakazi wa Utete ameidhinisha, ameshawaagiza TANROADS wanajenga barabara mpya kilomita 354, na mnasikia kilomita moja takriban bilioni 2. Kilomita 354 inatoka Chalinze, inapita Magindu, inapita bwawa la Mwalimu Nyerere pale darajani, inakuja Utete. Kwa hiyo Utete inakuwa ni katikati. Ikiungana na hii inakwenda mpaka Nyamwage enda kuse. Kwa hiyo watu wanaotoka kule Arusha, wanaotoka Dodoma, wanaotoka Mbeya hawaendi Dar es Salaam tena. Wanapita na mji mkubwa utakuwa ni wapi?
Utete.
Mapenzi makubwa ya namna gani? Niliona
Mheshimiwa Waziri, sisi Rufiji hatukuwa hivi kuanzia kipindi cha 2015 kuja mpaka sasa, na sasa mpaka 2020 mpaka 2024 zipo kazi kubwa sana zimefanyika ndani ya eneo la Rufiji kwa ujumla wake. Hatuna sababu ya kuto kumshukuru Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge na viongozi wote hawa wa wilaya yetu, kwa maana kuna changamoto nyingi zinakuja pengine zikipelekea mradi usitekelezwe vizuri. Lakini pia tunawashukuru sana wananchi wa eneo hili kwa sababu wanajitoa. Tumeona kuna kesi mbalimbali watu wanakuja kuiba mafuta, lakini vijana wa maeneo haya wanapambana nao, muda mwingine inakuwa ngumu sababu wanafahamu mradi ukihujumiwa maanake malengo hayatotimia.
Shukrani sana mwandishi wetu kutokea kule Pwani kwa taarifa hiyo. Nikushukuru sana mtazamaji kuendelea kutazama SQF TV kwa habari mbalimbali ambazo tumekuletea majira haya ya mchana. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa matangazo haya, mimi hapa ninaitwa Pendo Gordon. Tukutane tena baadaye katika habari za jioni.